Maisha si rahisi kwa wanawake wa Kimasai kama Susan anayeishi kwenye eneo la mlima Kilimanjaro. Uhaba wa nyenzo na ukosefu wa huduma muhimu kama maji ni mambo yanayowatatiza. Kadhalika anahangaika kuwatimizia wanawe mahitaji yao. Jamii ya Wamasai ni ya wafugaji na mambo huwa magumu. Kwa kawaida, wanaume ndio wanaoiletea familia mkate wa kila siku kwa kulisha mifugo na kuiuza. Wanawake nao ndio walezi wa jamii na wana wajibu wa kujenga nyumba watakayoishi. Miaka 3 iliyopita mambo yalibadilika na kuyafanya maisha ya Susan kuwa magumu zaidi.
Maisha siyo rahisi kwa mwanamke wa Kimasai, hasa ukizingatia kuwa mimi ni mjane. Sharti ni watazame wanangu na kuwatimizia mahitaji yao na karo ya shule. Baada ya mume wangu kufariki dunia, nimekuwa nikihangaika kutindiza hela za kuwahudumia wanangu. Wakati mwingine nafanya vibarua kwenye mashamba ya watu au nachanja kuni nitakazoziuza sokoni. Nafanya kila niwezalo kukimu mahitaji ya wanangu.
Mbali ya kwamba anahangaika kila uchao, Susan ana wasiwasi na kuhofia afya ya wanawe. Susan anapika chumbani kwake ambako ndiko anakolala watoto. Dirisha ni dogo na moshi unafuka kila wakati.
Maisha hapa ni magumu kwa kweli, lakini tufenyeje? Hatuna kwingine kwa kwenda, kwa hiyo tunaamini Mungu ataileta neema yake.
Hata hivyo, huenda Maulana amekisikia kilio chao. Operation Blessing iliwachimbia wanakijiji kisima na kujenga shule ambako watoto wote wanasomea. Watoto hao wanapewa mlo wa mchana kila siku na Susan sasa anashusha pumzi. Ili kuwanusuru wanawake wengine mtaani humo, Operation Blessing iliwatengea na kuzindua mradi wa kilimo cha kumwagilia wanakopanda mboga wanazokula na kuuza sokoni.
What you have done for us
Mlichotufanyia kinatusaidia sana kwa kweli. Mboga tunazopanda shambani zinatupa kitoweo kwa familia zetu, na nikiziuza napata hela za karo ya shule, kununua mifugo na kuimarisha hali ya maisha yetu. Nina imani mambo yatajipa.
future for us.
Pato hilo la sokoni limemwezesha Susan kuanza maisha mapya. Sasa anaweza kuwajengea wanawe nyumba mpya.
The smoke from the kitchen is not
Moshi unaofuka jikoni unawadhuru watoto. Kwa hiyo wanangu sasa watalala kwenye hiki chumba kipya kuondolea bugdha na dhiki. Tunauona mkono wa Mungu kwa msaada tunaopewa na huduma ya Operation Blessing.
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa. Dada huyo Susan ambaye yeye ni mjane anaishi maeneo ya Kilimanjaro ambako anaendelea na maisha yake hata baada ya mume wake kufariki. Maisha ni magumu, na leo ndipo sasa tunazungumzia swala lenyewe la wajane, maanake siku ya kimataifa ya wajane huadhimishwa tarehe 23 kila siku, kila mwezi wa Juni kila mwaka kuanzia tangu mwaka 2011. Na ili kuweza basi kuelewa mtazamo wa wajane wengine, maisha yao ni vipi tangu bado ajikute katika hali hiyo, umejiunga nasi hapa studio Diana Kamande. Diana Kamande yeye ni mjane na pia ni mtetezi wa watu wa wajane katika jamii, na yuko katika harakati za kuwaelimisha wanawake kuweza kuelewa haki zao katika jamii hata wakijikuta katika hali ya ujane. Amejiunga nasi pia Betha Gaitho. Betha Gaitho yeye pia ni mjane, yeye ni mke wa marehemu Askofu Gaitho wa kanisa la AIPCA, na amejiunga nasi pia Joyce Ngugi. Joyce Ngugi yeye ni mjane wa mbunge marehemu wa Gatundu Kusini, mbunge Mheshimiwa Ngugi. Karibuni kwenye mazungumzo ya leo.
Asante.
Naam, kama mlivyoona maisha ya yule mama pale, maisha ni magumu. Nyinyi kama wajane mnasemaje? Nikianza na wewe Diana.
Shukran sana. Na nitasema ya kwamba maisha ya ujane si maisha rahisi. Lakini unapokutana na wajane wengine, maisha yanakuwa rahisi kwa sababu mnaendelea kushiriki katika magumu ambayo mnayapitia. Tunaunda vikundi, tunakaa pamoja na tunaweza kurelate pamoja kama wajane.
Naam, nikija kwa Joyce, je, maisha yalivyokuwepo wakati ule mume wako akiwa hai na sasa hivi tofauti iko wapi?
Shukran. Ningetaka kusema tofauti iko nyingi. Wakati mume alikuwa, umesema mume wangu alikuwa mheshimiwa. Unajua kuna ile watu walikuwa wamekuchukua kama hiyo boma ya mheshimiwa. Na baadaye ya mheshimiwa kuenda unaachwa peke yako. Na wengi ni wale wanakuangalia wanaona kama umerudi chini. Pengine Pengine ile heshima ulikuwa unaipata huipati tena. Na watu duniani hawakuangi wazuri wote.
Naam.
Kuna wale wanakuangalia na wakigoja utaanguka hapa na pale, na kuna wale hata hawataki kukukaribia. Tulikuwaga na marafiki kama family friends. Unakuta hawa family friends are no longer, si marafiki wako tena, wanaanza kukutenga. Isipokuwa kuna wale wachache wako na wanasimama na sisi, lakini wengi ni wale wanakuondokea. Hata watoto wako wakitembea na huku ni wale wanaangaliwa, ai, wale ni wale walitupwa. Sasa si wale wa boma ya mheshimiwa hivi na vile. Na unaona maisha inaanza kuwa kama uko peke yako, na kama vile dadangu anasema, wale mnashirikiana nao ama wale unaona wakikuelewa ni wale wamepitia ile njia umepitia. Yeah.
Naam. Bertha, kuna tofauti yoyote je kwa mwanamke ambaye kwa mfano mume wake alikuwa kiongozi wa dini katiba akijikuta katika ujane?
Asante sana. Hiyo ni ya kweli. Tofauti huja katika kila area wakati mwenye boma ameondoka. Sababu kama mimi bwana yangu alikuwa mkuu wa kanisa. Na alipoaga, unaona ni kama sasa mambo imebadilika vile Joyce anasema. Watu walikuwa wanakuchukulia kwa ile hali ya juu sana.
Naam.
Wanajua pia we ni mama kanisa, lakini sababu kumeingia sasa lazima hiyo kiti ikaliwe. Kwa hivyo attention inatoka kwako inaenda kwa wale wengine ambao wanakuja nyumaye. Kwa hivyo unakuta sasa ni kama umewachwa peke yako na ni kama unajisikia sasa hata mimi ni kama niko chini kiasi. Lakini vile unasikia tumeshikana kama wajane. Tukiingiana hivi tu tukikutana, kwanza hakukuagi wa mkubwa au wa mdogo. Sisi sote tunajihisi sisi ni akina mama wajane na tunafurahiana sana. Hata kanisani hiyo mambo iko.
Aha. Naam. Mumeangazia, kuna masuala muhimu yamejitokeza katika mazungumzo.
Yes.
Kuna swala la unyanyapaa, swala la kutengwa na swala kwamba watu sasa wanawatizama tofauti. Mtu anabaki hana marafiki. Je, sasa kama Diana, wewe kama mtetezi wa wajane, vipi mnajaribu angalau kuhakikisha kwamba watu walioko katika hali ile na wanapata mtu ambaye atawashika mkono ili wasijihisi wako peke yao na kupoteza tumaini maishani?
Kwanza watu ambao wako katika ile hali, tunawaleta, tunajiunga kwa kikundi, ndiposa tulikuja pamoja katika vikundi vile vyetu vidogo vidogo, tukasema lazima tuzungumze kwa sauti moja, na ndiposa kukawa na muungano wa wajane Kenya. Muungano wa wajane ndio sasa mahali kila mjane, awe alikuwa wa mheshimiwa, awe alikuwa wa nani, unajua ile heshima inapoenda unakuwa mjane, unatafuta wenzako, unajificha pale. Kwa hivyo tumejiunga hivyo, tukajaribu sasa kutafuta suluhisho ni gani, katiba imetuzingatia jinsi gani. Sasa tukaangalia yale mambo ambayo katiba haijazungumzia na tukakaa chini, tukaandika mambo yetu kama draft bill ambayo tungetaka iende bungeni kama wajane.
Naam, tupate kuwasikiliza kidogo watazamaji wamesemaje kuhusiana na swala hili. Tumeuliza kuhusu kumiliki mali kwa mjane baada ya mume wake kufariki dunia, na Fini Phil Nyang'oro anasema ana haki kikatiba, na yeye amesema jina lake jingine pia ni Charles kutoka Musoma, Tanzania. Mo Kindo anasema yote kwanza. Kaikai No anasema kabisa, kwani si mali ya mzee wake, sasa ni mali yake. Jeremy Mwenda anasema ndio ana haki, na Mohamed Dures anasema kulingana na agreement yao ya awali. Captain Royal Gibbs anasema akiwa Siksik Junction, Nandi County, anasema inakubalika kwa mjane kumiliki mali ya mume wake. Papa J James anasema kabisa, huyo mjane amebaki na watoto wake, na hata kama hana, ana haki ya kurithi mali yake kabisa. Mnasemaje kuhusiana na maoni ya watazamaji?
Yenye wanasema ni ya ukweli. Sababu ile haki kabisa ni mume akiondoka bibi anakalia kiti yake. Na ni yeye anabeba tabu za hiyo boma. Ni kama sasa amewachwa in charge. Lakini kuna wale ambao watu hawatii sheria hata kidogo.
Naam.
Sana sana unaona ni familia, wengine unaona ni jamii. Na wengine tu unaona ni watu wamejitokeza wanasema hata mimi nilikuwa nashughulikiwa na huyu mwenye ameondoka. Kwa hivyo ya ukweli ni kwamba bibi akiwachwa akalia hiyo kiti, Na aimiliki shida yake na uzuri yake. Lakini hiyo nafasi ndio sasa tunasema sababu inaonekana ni kama sasa style imekuja. Bwana akiondoka lazima u expect kuna watu watakuja, wengine wanaondolewa kwa mashamba yao, wengine wanyang'anywa hata nyumba yenye walikuwa wanakaa na mzee wake. Kutoka hapo kama kuna watoto walikuwa wanaenda shule hawaendi tena. Kwa hivyo sisi tunasema kuna haki. Mzee akiondoka, mwenye aliwachwa na watoto wake wasio, hiyo ndio ilikuwa nafasi yao ya mwisho ya kuwa kwa raha. Ile inafaa wawachiwe ni ile tu kujisikia bwana hayuko. Lakini kila kitu kingine kinafaa kuwa kinaendelea. Ni kwa sababu gani? Kama ni kutafuta hii mali walikuwa wanatafuta na bibi yake. Hata kama kabisa hakuwa anaenda kazini kwa ofisi fulani, lakini alikuwa anachangia nyumbani.
Naam.
Hata kama umeandika mwajiri nyumbani, si unampatia
Lazima asimamiwe.
ni lazima asiwe. Kwa hivyo na wewe pia, hata kama hakuna kitu ingine ulikuwa unafanya, ni wewe ulikuwa unafulia hiyo mzee, ni wewe ulikuwa unaangalia watoto wake. Hata kama kuna mifugo, umeona huyo Masai anachunga mpaka hizo kondoo. Kwa hivyo hafai kuambiwa sababu aliondoka, sasa ni nini iliwachwa na bwana. Na hiyo ndio watu wa hii nchi wanafanya wengi wao. Yeah.
Na Joyce, nadhani kwa mtazamo wako, je, serikali inamlinda vipi mjane? Umeshakuwa mke wa kiongozi. Je, uliona kwamba kuna mbinu ambazo kwa mfano kuna hela fulani zimetengewa wake wa wajane ili waweze kuendelea na maisha baada ya kiongozi kufariki dunia?
Naweza sema serikali yes inashughulika. Nikiangalia upande wangu, nashukuru sana rais wetu. Baada ya mume wangu kuenda, alinipea kazi kwa serikali ya kusimamia watoto na namshukuru sana. Na najua kuna wengine ameangalia. Lakini ningetaka kusema kama vile umeuliza, hakuna pesa zinatengwa. Zile zimetengwa ati ndio zisaidie wajane. Na ndio unaona tukikuja pamoja sasa, ndio tusaidiane na ndio tuweze kujitetea, iweze kufikia hiyo kiwango. Kama mume akienda, tuseme kama hata sasa mume wangu alikuwa kiongozi na kuna wengine wameenda wakiwa viongozi na wengine wakihudumia kama mume wake kwa kanisa, wengine wamekufa kama walikuwa wakigombania majeshi wetu wanakufia nje. Na unaona hakuna pengine kitu serikali inawekanga ama hakuna, utakumbukwa tu siku chache alafu hiyo kitu isahaulike. Tungetaka kama serikali itaweka kiwango kama hiyo, ama huyo bibi atashughulikiwa na serikali ijue kabisa ako pahali na anasaidia watoto wake. Kitu kingine ningetaka kusema, wajane wanakuwaga tofauti na sisi tunasemaga tuko group mbili. Kuna wajane ambaye waliacha na wanaume kama wanajiweza. Tuseme wako wanaweza, wako na chakula ama wako na kazi ama walikuwa na maisha si mbaya sana. Na kuna wajane wameachwa hata mtu hawezi kupea watoto chakula. Wako chini sana.
Naam.
Kitu moja tunafanyaga kwa hii muungano yetu ni wale wamejiweza wanaangaliaga wale hawajajiweza. Tunawasaidia ile tunaweza. Na ndio tunataka hii kikundi ikue, serikali ikue ya kutusaidia, ndio tuweze kufikiaga mjane wowote, hata wale ule ako chini kabisa. Unajua tuko na wajane hata wanaendaga prostitution wakitafutia watoto, na tunataka tuwatoe huko.
Naam.
Na wale wengine wanaenda vitu ambao si vizuri juu ya kutafutia watoto. Ndio tukitaka serikali itujue na itusikize. Mambo ya makesi, ulikuwa umeongea mambo ya makesi hapa na kurithi mali. Yes, tuna haki ya kurithi mali, lakini wengine kabla warithi hii mali, kuna wengine wajane hata ukufa kabla wapate hii mali juu ya kesi kotini. Si naenda miaka nenda rudi mpaka unazeeka hujajienjoy kile bwana yako aliacha. Hii ni moja tukitaka serikali tusaidie kesi siwe zikienda haraka, juu ni haki ya mjane kurithi mali na kuangalia watoto.
Naam. Na swala hilo hilo ndilo ambalo linatupeleka sasa katika mada yetu nyingine. Kwa upande mwingine kuna dada mmoja, mama mmoja anaitwa Mary. Mary yeye anaishi katika eneo la Mathare North hapa hapa Nairobi, na Mary yeye ni mjane na ana watoto 6 na wajukuu 15. Hivi ndivyo anavyoishi tangu mume wake afariki dunia.
Pia waria manguo. Ni vile nimeona naendelea na kuseeka, maji na nishinda kushikashika, nikapata pesa kidogo, nikaanza kuuza tusukuma kidogo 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 hadi wakati huu Nimesomesha watoto, wengine wameoa, wengine hawajaolewa. Kwa hivyo mimi niko mjane na nimejitia nguvu. Kwa hivyo kukuwa mjane sio ndio mwisho wa maisha. Unaweza kuanza, kwa maana uko na nguvu, wewe sio kiwete. Unaweza kuenda kuanza maisha yako na unaanza kufanya kazi na mikono yako, unasaidia watoto wako. Usikubali watoto wakuwe chokorani kwa maana tumekuwa mjane. Unaanza kushirikiana na wenzako na wanawake wenzako, vile ile kitu wanafanya na wewe unafanya, lakini sio ile ya njia mbaya. Saa ingine mnachekelewa, ni kwa maana hata mwingine anafikiria unaweza chukua bwana yake akiona unaendelea. Changamoto ndogo ndogo, watoto wanafukuzwa shule, watoto hawasomi. Hizo ndio changamoto zile mjane anakumbana nazo nyingi nyingi. Ningeomba serikali kama wanaweza kuona kama mtu amefiwa, wanafuatilia hiyo jambo. Kama huyu mama alikuwa na shamba, kama alikuwa na watoto, angalau hao watoto wanafaidika, wanapata hata vile watakula, ama hata hiyo shamba yao, angalau hiyo shamba yao ibakie kuwa ni yao. Hawache kunyang'anywa hiyo shamba, hata kama watawasaidia chochote wale watu wa mboma, serikali isaidie huyo mama apate, hata kama haikukuwa na title deed, hiyo shamba apewe title deed, akae na title deed yake pamoja na watoto wake. Hata kule nyumbani tunatoka, wewe haujaliwi. Kama mzee akikufa unafukuzwa na watoto wako, sasa ni nani anakujali? Wewe unakaa hivi tu hoi hoi. Watoto wako wengi wengi wao ni wale unaona wanakuwa chokora, kwa maana mama ameshindwa kuwasomesha, ameshindwa, saa ingine amewachwa hana nguvu, saa ingine ni mgonjwa. Wengine hata wale unaona wamegonjeka hii ugonjwa mbaya mbaya, hili ligonjwa la ukimwi, ni wale wamewachwa na wazee. Ni kwa maana sasa yeye akikuja hapa Nairobi anadanganywa na shilingi 5, anashatanganywa na shilingi 10. Sasa hiyo angalau wale watoto wapate kaunga.
Naam, ni Mary Mbete, yeye ni mkazi katika eneo la Mathare North hapa hapa Nairobi, na yeye ni mjane, ana watoto watano na wajukuu 15. Naam, mmemsikia Mama Mary alivyokuwa akijieleza kwamba changamoto nyingi zaidi unakuta kwamba familia wanakuja wanataka kuchukua ile mali ambayo mume wako alikuachia, mlichuma na mume wako. Sasa tuje kwenye hili swali la kumiliki mali na hati rasmi kwa mfano za kumiliki mali, iwe ni ardhi, iwe ni nyumba, iwe ni chochote kile. Je, kwa mtazamo wenu mnahisi vipi kwamba je, sheria inamlinda mjane ili aweze angalau kuhifadhi ile mali kwa watoto?
Tunaweza sema hailindi kabisa, kwa sababu ukiangalia siku hizi unakuta mama amezika mume leo, kesho watu wao wamekujia mpaka nguo zile mzee alikuwa anavaa. Wengine wanataka kujua alikuwa amenunua plot pahali fulani, wapi title. Wengine ndio unasikia hata nyumba wanasema atoke, ilikuwa ya mzee ya ndugu yao au family.
Ya ndugu yao.
Tena unaona kuna hii mali ambao wale ambao wamepitia, tuseme kama hao wake wa kina KDF na wengine. Sana sana unasikia ile mali hata hiyo serikali imetoa, unakuta haijafikia yule mama, kwa sababu mwingine ni mdogo sana, miaka yake ni kidogo. Sasa mpaka wazazi wanasema huyu hatakaa hata hapa miaka mingi, ataolewa. Wameanza tayari kusema ataolewa, yeye mwenyewe hajasema, lakini unakuta wanataka hiyo pesa kidogo ambao serikali imetoa, pengine ndio ya mazishi. Wang'ang'ania, wanataka ndio wafanye mazishi na wajue kila kitu itaendelea nini baadaye. Kwa hivyo kabisa, na hiyo katiba ndio tunataka sana sana tuongee juu yake, kwa sababu hao watu ambao wanakuja saa ile uko na uchungu mwingi sana, wanakuja kukuletea uchungu mwingine. Na vile umeona Anna akisema pale, huyo mama Mary, ile sisi imetusaidia ni kuungana, tunasema ni kama we ulionaje, we ulionaje.
Mary.
Tunajikuta sisi sote like 80% ya wale watu akina mama ambao wamewachwa wote utakuta wamepitia hapo, na wengi wao wako na hiyo makesi kwa makoti. Kwa hivyo tunataka kuuliza serikali, hakuna kitu ile inaweza kufanya ndiposa hii uchungu kabla iishe, huyu mama Awe amekaa vizuri. Kama ni watoto waendelee kusoma. Utakuta mama mwingine mume wake alikuwa na mali sana, lakini anafulia akina mama wengine wako na waume zao manguo. Hiyo ni haki kweli? Ndio tunataka kuuliza serikali. Inafaa na sisi tukae kama watu ambao hawakuwa na kitu hata kidogo, lakini pia tunasema wale ambao waliwachwa hawakuwa na kitu hata kutoka mwanzo. Sisi kama muungano wa wajane tunaongea juu yao, tunauliza hawawezi kufikia serikali, na sisi tunaweza kuongea na serikali. Hata tumekuja hapa ndio isikike hivyo. Kwa nini pesa isitengwe iwekwe kando ambao akina mama watakuwa wanapewa, hata kama ni 1% ya pesa ambayo imetolewa na serikali kwa vikundi fulani fulani, iwekwe ikiwa ya akina mama. Ndiposa kama anataka kujua, anajua tu kufanya hiyo biashara kidogo, asiwe anaingia kwa hiyo biashara chafu chafu ya kumletea magonjwa, ati anatafuta riziki yake, ati anatafutia watoto pesa ya kwenda shule. Lakini kama anajua tu hata kama ni hizo mboga afanye akijua nafanya biashara ambayo itanisaidia mimi na watoto wangu.
Na Joyce, nikija kwako, hili swala la kwamba huyu mke anaweza kudai mali alafu kuna swala pengine hakuolewa rasmi na yule mume, lakini waliishi pamoja na wamezaa.
Kama waliishi pamoja na walizaa pamoja, na inategemea walikaa kwa muda gani, si alikuwa mume wake. Na sasa kama dadangu alikuwa amesema, hao watu kama walikaa pamoja, huyu bibi alikuwa anamfulia nguo, alikuwa anampikia, alikuwa anamsaidia, alikuwa anamtayarisha kwenda kazini, na hakuna mwingine alikuwa anamfanyia hiyo yoyote. Sasa akienda na watoto ni wao wawili, nani atarithi mali? Si mali ni ya watoto. Na juu watoto hawawezi wakapewa mali peke yao, itaashiwa huyu mama na ndio aangalie watoto. Kwa hivyo ningesema hata huyu mama ako na haki ya kurithi hiyo mali na ndio aangalie hao watoto.
Naam, Diana, nije kwako, swala la kuolewa upya baada ya kujipata mjane, unasemaje?
Huwa ni swala ngumu sana na huwa ni uamuzi mgumu sana mtu kufanya wakati ambapo umefiwa. Lakini nikirudi kwa Biblia inamkubalisha mjane mchanga, mjane ambaye bado umri wake ni mdogo kuolewa mara nyingine. Lakini kwa familia hawafai kuchukulia hilo jambo wanakufanyia uamuzi. Eti sasa mimi Diana nimebaki mdogo, wanasema baada ya mazishi kesho ataolewa. Labda hata hujui nimefanya uamuzi gani. Kwa sababu mjane kulingana na ule uchungu huwa amepitia, huwa hata wakati mwingine anafanya uamuzi anasema na sidhani kama nitarejelea ndoa tena. Inakuwa ni kama ni wakati wa kuponya moyo muda kwa inachukua hata saa zingine miaka, hata haichukui muda mfupi. Kwa hivyo mimi nitasema wakati ambapo mjane amefiwa, mama ameachwa akiwa mjane, familia isimfanyie uamuzi. Atakapoamua ataolewa tena, wale watoto hawajaacha kuwa damu ya hiyo familia. Kwa hivyo huyu mama, kama mimi Diana nikiolewa tena, watoto wangu wangali wana urithi katika ile boma ya baba yao ambaye ni halali.
Yeah.
Na mila na tamaduni vipi zinachangia? Kwa mfano, kuna baadhi ya jamii mke lazima shemegi yake amrithi ndipo aweze kuishi pale. Wengine wanakataa, wanamwambia kama hutakubali kuolewa na shemegi yako basi itabidi uondoke.
Kuna ile jamii huwa zinafuata hiyo, na mimi ningetaka kusema sio vizuri kulazimisha bibi aolewe na shemeji kama hataki. Wacha mtu akae tu maisha ile amejichagulia. Akisikia kuolewa nje, aolewe nje. Akisikia kukaa bila kuolewa, akae bila kuolewa. Na hata kwingine hakuna hiyo ya kulazimishwa kuolewa na jamii. Lakini unaona hujaambiwa uolewe na jamii, lakini hiyo jamii bado wanakuchukuanga kama wewe ni property yao. Ile maisha vile unataka kuendelesha, wote wanakuzingili, wanataka kujua kwa nini unauza hiyo, kwa nini unafanya hivi, kwa nini umepeleka hivi hivi, unaongea na nani, unatembeaga na nani, wanakuangalia sana.
Wanakuamulia maisha.
Wanakuamulia maisha, kila kitu macho imekukondolea hivi. Tungetaka kusema wacha wajane waachwe, mtu ana kilio. Na unajua kufiwa na mume, watu wengine waangalia hata kama umefiwa na mume na pengine ati umeachiwa pesa, ni kama hakuna kitu Imefanyika. Utasikia hata mtu akikuuliza sasa wewe ni shida gani uko nayo. Lakini kufua na mume ni kitu moja na kuachwa na hiyo emotional pain, roho yako iko na uchungu na vitu zingine zimeondoka, huna mtu wa kukuzingira, umeachwa kama peke yako, na ndio majamii wanaonaga kwa kuingilia. Lakini tungetaka kuwaambia waheshimu mjane, aachwe akae, aliye kilio chake, angalau wamshikilie mkono ndio aweze kujiinua tena. Roho huwa inakuwaga imevunjika sana dada yangu, sana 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 sana. Kama vile dada yangu amesema hapa, were it not kama sio Mungu kushikilia hizo roho, mtu hata anaweza kuwa wazimu au anaweza kuwa na mambo ingine, lakini Mungu hutushikilia. Tungetaka kuambia jamii zetu zote za wajane washikiliwe, mtembe pamoja. Ukiona hivi na hivi, angalau mtembelee, ulize kwa nini hii na hii inaendelea, juu huwezi jua ni nini kiko ndani ya roho yake.
Kuna wengine baadhi wanahisi kwamba mtu akifiliwa sasa umekuwa mjane, lakini alafu watu wanakumbuka wanasema kwamba mume wako kwanza hakuwa mtu mzuri, hakuwa anakutazama, mbona sasa hivi unang'ang'ania mali yake ya kusema kwamba unataka mali yake, na tunajua kabisa huyu mume alikuwa hakutazami. Tufanyeje katika mazingira kama yale?
Sasa ni vile kuna ile hata Dana alikuwa ametaja hiyo. Hii habari ya kuangaliwa ni kama haukuwa umekaa vizuri hata wakati huo. Na hata hamulikuwa mnagombana. Lakini ni ya kweli. Kila mtu ambao mnakaa, hata mkikaa hapa kazini wawili au watatu, saa ingine mtakuwa mnagombana.
Ni kawaida.
Na ni ya kweli, hakuna hati ile hata jamii ambao haina magombano ndani yake. Lakini hiyo haisemi ati wewe sio mke wa huyo mtu na yeye sio bwana yako. Na kuna vile mlikuwa mnasuluhisha mambo yenu ikitokea. Kwa hivyo mtu hawezi kuichukua ati alisikia siku moja ulichapwa, ati aseme hamkuwa na urafiki na bwana yako. Hiyo ni kawaida na ndivyo alikuwa bwana yako. Kwa hivyo kama ulichukua hiyo uchungu, wawache ukae nayo, sababu wakati huo hawakuja kusema kwa nini unamdharau huyu bibi. Sasa kwa nini wanataka kuijua saa ile ameondoka? Na tena kitu hii ingine ni kwamba hiyo kitu inafanya huyu bibi akiwachwa ni kama tunakata our social life. Ni kama inaishia hapo. Na hivyo ndivyo tunataka kuambia akina mama wajane wasikae maisha ya mtu mwingine kabisa.
No.
Sababu tunaogopa saa ingine unasikia kama Diana anasema bwana yake alijiua. Sasa akiondoka hivi kila mtu anataka kusema unaona yule bibi, unaona yule bibi. Na mwingine anasema unaona huyu, anajifanya alifiwa na alikuwa anachapwa saa yote. Wanadhania ulifurahi sana sababu Lakini hiyo sio kama kabisa.
Ameondoka.
Hata tunaambiaga wale akina bwana zao wako mpaka saa hii wachunge hao bwana zao, sababu wanaweza kuwa ni wale tu hata tunasema wamekunywa pombe sana. Na wengine, kuna wengine wanasema tu wanalala mpaka chini ya kitanda. Lakini tunawaambia saa ile huyo mtu atakosa kuwa hapo chini ya kitanda ndio ataona maneno. Lakini jamii nje wanasema sasa huyu analia nini na mpaka huyu bwana hakuna kitu alikuwa analeta nyumbani. Lakini sisi tunasema ni kama mwamvuli yako, bwana yako ni mwamvuli yako, hata akiwa aina gani.
Kweli.
Sababu saa ile ako, hata akipiga kelele, hata akiwa hakuna mtu anaweza kuja kukuangalia kwa kitu baya, anaogopa huyo mume.
Usaidie.
Saa ile ameondoka tu hivi, watu wameanza kuja, si hiyo ni mwamvuli yako basi imeondoka. Wale wako nao saa hii wachunge wao kabisa.
Asante sana. Diana, maadhimisho yatakuwa wapi? Sherehe zitakuwa wapi?
Tunasherehekea pale KICC. Tutakutana pale KICC siku ya Alhamisi, Thursday, saa 1 kamili. Tutaandamana sote tukienda Uhuru Park, ndipo tutapanda mti, kisha tutakuwa na CS wa Gender Sicily Kariuki ambaye atatusaidia ku flag off event yetu. Turudi mpaka KICC mahali ambapo tunamtarajia naibu wa rais kitu saa 4 kamili hivi atakuwa ameshafika. Kwa hivyo tunaomba wamama wote wajane nchini waungane na sisi pale siku ya Alhamisi.
Naam. Asante sana mtazamaji, tumezungumzia swala la wajane. Siku yenyewe inaadhimisha tarehe 23, siku ya Alhamisi wiki hii, ambapo utaweza kuhudhuria sherehe zenyewe katika ukumbi na uwanja wa KICC pale watakusanyika. Shukran sana kujiunga nasi. Wamejiunga nasi wajane ambao pia ni wanachama wa muungano wa wajane humu nchini, na wakaweza kuelezea mtazamo wao na jinsi maisha yalivyo kwa wao baada ya kuwapoteza wapendwa wao, waume zao waliofariki dunia miaka michache iliyopita. Asante sana kuwa nasi, tupate pia kwenye YouTube. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.